Kauli hiyo inawafikia moja kwa moja wakuu wa shule za Katoliki za msingi na sekondari Jimbo la Katoliki Njombe, ambao wanakutanishwa katika kongamano la elimu la Katoliki mkoa Njombe. Joram Hongoli, mbunge wa jimbo la Lupembe.
Unapokuwa umekabidhiwa, umepewa dhamana, ni lazima uwe tofauti, ufanye kitu cha tofauti. Shule yako ionekane kwamba ni shule ya tofauti. Kama ni shule ya sekondari, sekondari yako unayoisimamia ionekane sekondari tofauti na nyingine. Tofauti kwa maana kwamba inafanya vizuri zaidi. Shule nyingine waje wajifunze kwako.
Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe, Alfred Malumo, anasema kuwa wazazi wapeleke watoto wao shule ili kuendana na mabadiliko, angalau kuwafikia mataifa ya magharibi kiuchumi.
Kupokea elimu kwa bidii yote ili tuwe watu bora katika jamii. Tanzania na dunia nzima inavyozidi kubadilika, basi na sisi lazima tufukuzie, tuko nyuma hivi. Kwa hiyo tufanye bidii ili kujaribu kupunguza ule umbali waliko wenzetu waliotutangulia.
Wanafunzi John na Bladis Kabalila wanasema wazazi wazingatie kutazama vipaji vya watoto wao na kuviendeleza, huku lawama za malezi zikiwaangukia wazazi.
Malezi kupitia wazazi yanatakiwa aboreshe, sio kuwa walimu ndio waboreshe malezi. Inatakiwa na mwanafunzi afundishwe vyema akiwa nyumbani.
Kwa sababu inawezekana mzazi mwingine anaona mwanae ana kipaji kuhusu kitu fulani, lakini hataki awe anafanya kitu kama hicho, anataka muda wote kama ni kushika daftari awe anasoma vya shuleni.
Pamoja na elimu kusisitizwa kutolewa, watoto wanaonyesha umahiri wao kucheza ngoma za asili na michezo mingine mbalimbali ambayo hufanya katika shule zao, lakini maonyesho ya elimu nayo yanafanywa kuonyesha wanachojifunza darasani.